J&R Mtita TV. J&R Mtita TV. J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Leo niko sehemu ambapo panaweza kubadilisha muonekano na taswira yako kwa sasa. Niko hapa J&R Mtita Unisex Saloon. Dada, mama, kijana ambaye unataka muonekano mzuri, kupendeza kwako ndio fahari yetu. Na tuko hapa kwa ajili ya kuhudumia, njoo tukupendezeshe leo. Yes, leo ni siku nyingine tena, karibu hapa rafiki namba moja wa burudani na mchezo J&R Mtita TV. Niko kama kawaida na Dosa, shabiki wa Young Africans ambaye tumekuwa tukizungumza naye vitu vingi sana vya kisoka. Tumerejea tena, tulipiga story mara ya mwisho ilikuwa ni dabi baada ya timu yake kupata ushindi bao 1-0 pale Benjamin Mkapa. Dosa, shwari kabisa.
Safi kabisa, Mungu anasaidia, tupo salama, tupo nyumbani. Mwenyezi Mungu anatuongoza kwa namna vyovyote vile alivyotupangia. Tunashukuru sana kwa hili.
Mara ya mwisho nilikuja ni weekend ya Jumapili baada ya dabi ya Kariakoo. Kuna mambo yanakuwa bado yanaendelea katika mitandao ya kijamii. Dabi imeacha athari kubwa sana. Tofauti na tulivyofikiria, tulijua yataishia pale, labda weekend ile maisha yataendelea. Umeanza kusikia vile ambavyo vuguvugu linaloendelea kwa watani wako, vitu ambavyo vinaongelea, athari ya dabi imekuwa kubwa sana, na ndio mambo baadhi wanayanga walikuwa wanatabiri, hata kupitia msemaji wenu alikuwa anatabiri kwamba dabi tutaacha athari tena kama msimu uliopita. Vipi Dosa, wewe unaona chochote ambacho kinaendelea hivi sasa kilikuwa kina ulazima wa kuendelea?
Athari ya dabi ni dabi mpaka dabi ndio inakuwa inamalizika. Dabi mpaka dabi. Ina maana dabi ya juzi itakuja kumalizika mpaka mwakani watakapokuwa wamekutana tena. Na hii itokee tu kwamba labda upepo ubadilike. Msimu yani juzi ameshinda Yanga, hiyo nyingine ashinda Simba. Ndio panaweza wakafanyaje? Mpaka badilika upepo. Lakini vinginevyo hali itaendelea hivi mpaka msimu unamalizika.
Lakini si walikubaliana timu inatengenezwa, lakini pia walikubaliana kwamba kocha anapewa nafasi ya kutengeneza kikosi chake.
Wamegawanyika. Wamegawanyika makundi haya mawili mpaka matatu. Wengine wanaamini timu yao inaweza kuchukua ubingwa. Lakini wengine wanaamini kwamba timu yao haina nafasi ya kuchukua ubingwa. Na wengine wanasema ligi ni marathon, lolote litatokea. Makundi mangapi haya? Sasa wewe unataka kujua kundi lipi hapa tulizungumze?
Timu inatengenezwa hivi, inatengenezwa kwa muda gani kawaida timu kama Simba? Bana Dosa, wewe ni moja kati ya watu ambao uliniambia kuhusu sajili hata ambazo wanazifanya Simba, uweze ukaingiza wachezaji wengi ukategemea ubingwa na vitu kama hivyo. Hebu leo niambie timu inatengenezwa kwa muda gani bwana Dosa?
Timu inaweza tengenezwa hata miaka 20.
Bwana Dosa, wacheza ligi ya nani?
Mpaka miaka 20 timu unaweza ukaitengeneza.
Mashabiki wanaweza kuvumilia ndani ya miaka 20. Kwani Young Africans ilitengenezwa kwa muda gani ya sasa hivi?
Wewe umesema timu? Nimekwambia timu inaweza ikatengenezwa mpaka miaka 20. Unajua nyinyi au mimi naamini watu wengi wa mpira hususan waliokuwepo kwenye nchi ya Tanzania wanaiangalia Simba na Yanga. Hiyo tu ndo shida. Lakini ukienda nchi za wenzetu kuna timu inatengenezwa leo miaka 24. Leo ni mwaka wa 21. Naenda katika ligi ya EPL Uingereza hapo. Mara ya mwisho Arsenal kuchukua ubingwa ilikuwa ni 2004. Mpaka leo miaka mingapi? Leo ni 2000 na ngapi 24. Miaka 20 Arsenal mpaka leo anatengeneza timu.
Kwani Dosa, wote ambao wachukui ubingwa wanakuwa kwenye situation ya kutengeneza timu?
Of course ndio jibu sahihi. Huwezi kawa na timu bora afu ukakosa ubingwa. Ukiona timu yoyote ichukui ubingwa, JR, ujue timu hiyo bado haijakidhi vigezo vya kuchukua ubingwa. Moja inatengenezwa, moja hawana wachezaji bora.
Sio kwamba malengo wengine wanajiwekea kubaki kwenye ligi. Mfano ligi huku kwetu, ligi kuu Tanzania bara, kuna timu zenyewe zinataka tu kubaki tu ligi kuu. Malengo yao sio kuchukua ubingwa. Sasa watengeneza timu au tayari washajipata, wanatembea katika malengo yao.
Kuna mtazamo wa kuonekana na kuna mtazamo ambao hauonekani. Lakini naamini mtazamo ule ambao hauonekani ndio msimamo sahihi. Leo hii kila timu hapo ukiuliza dhamira yao ni nini, kimtazamo usionekana ni kuwa bingwa. Lakini kuna wengine wanaweza wakajitoa kwamba sisi tunatengeneza timu. Kuna wengine sisi lengo letu ni kubaki ligi kuu, lakini naamini always mitazamo yote ya timu ni kuchukua ubingwa kwenye msimu husika. Ndio maana leo ukienda kwenye klabu kama ya Yanga, hawawezi wakaficha mitazamo yao miwili. Mtazamo wa kwanza atakwambia sisi ni kuchukua ubingwa wa ligi kuu Tanzania. Mtazamo wa pili ni kubaki kwenye mashindano ya nini? Ya kimataifa. Lakini kuna wengine watakwambia kwamba sisi lengo letu ni kubaki kwenye ligi kuu. Lakini tabia za timu kubwa ni kuchukua ubingwa, tabia za timu kubwa ni kubaki nafasi 4 za juu. Hizo ndo tabia za timu kubwa. Kwa hiyo hawa Mara nyingi hao umenieleza hususan kwenye upande wa Simba, sababu swali lako liko kwenye upande wa Simba. Mimi binafsi nilishai kukuelezea kwa namna Simba inavyoendeshwa, kwa namna Simba ilivyo. Simba sio kuchukua ubingwa mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, mwaka wa tatu. Simba inahitaji muda wa miaka 4 mpaka 5 mbele ndio anaweza akachukua ubingwa. Na ndio maana nikakwambia duniani kote katika tafiti nilofanya hakuna timu iliyochukua wachezaji 10, 15 plus alafu ikachukua ubingwa kwenye msimu unaofuata unaofuata tena. Simba mimi nawaambia kila siku wataendelea kunitukana na wataendelea kunibeza, lakini nawaambia timu yao sio kuchukua ubingwa msimu huu. Haikatazi kuchukua ubingwa, inaweza ikachukua ubingwa, lakini sio kwa ubora ambao tunafanyaje tunakusudia, kwa sababu timu ile ichukue ubingwa ni lazima iwe bora. Simba wanatakiwa watengeneze timu yao. Simba wanatakiwa wakae wakiamini kwamba msimu huu sio wa kwetu. Simba wanatakiwa wakae kuamini kwamba msimu huu Yanga ni bora kuliko sisi. Ndio watakwenda kuiendesha project yao vizuri. Lakini kama wakiamini wataweza kupishana na Yanga, kama wakiamini sisi Yanga tunawaweza, hiyo itaharibu sana kisaikolojia brother. Hey.
Shida ni kwamba sio tu kuchukua ubingwa, inawezekana akawa sawa, wengine wakubali atachukua ubingwa, lakini kufungwa na mtani mara 4 mfululizo, kwa sababu kipindi ambacho Young Africans inaonekana haikuwa bora, lakini inaonekana haikuwahi kufungwa hivyo na Simba.
Kumbukumbu zangu siamini kama ilifungwa, na kama ilifungwa ilifungwa kwenye mara moja mara mbili.
Sasa Simba nao ndio wanataka kitu kama hiko, yani sio kwamba eti kwamba sisi tunajitafuta Yanga atufunge mara zote.
Sisi kipindi hicho tulikuwa Simba anatawala nchi ya Tanzania miaka 4 iliyopita. Sisi hakuwa tuna kikosi bora kuliko hiki cha Simba hivi sasa. Ingawa sisi hakuwa tunamaliza nafasi ya pili, lakini sisi hakuwa tuna kikosi bora kuliko hiki cha Simba. Moja, tulikuwa tuna wachezaji wazoefu, lakini pili tulikuwa tuna wachezaji ambao wana experience hali ya juu. Mfano kina Ibrahim Ajibu, walikuwepo kina Shishimbi, kila mtu alikuwa anatambua ubora wao. Walikuwepo kina nani Juma Abduli, walikuwepo kina Jafari Mohamed, kina Yondan walikuwepo, kina Kanavaro walikuwepo. Kwa hiyo hawa wachezaji wa Simba hivi sasa waliokuwepo hawawezi wakabatwa miaka hii miwili mitatu. Mimi naamini Simba itakuwa sawa, lakini sio kwa kipindi hiki. Sisi tulikuwa tunamaliza nafasi ya pili kwa sababu ya ubora wetu. Sisi tulikuwa tunamaliza nafasi ya pili, lakini hatujawahi kusema kwamba sisi tunatengeneza nini? Tunatengeneza timu. Tuliamini timu tuliokuwa nayo ilikuwa ni bora zaidi ya wao Simba Sport Club.
Kwa hiyo kwa unavyoiona Simba bado ipewe nafasi kwa muda gani?
Sio nafasi.
Maana wana Simba wanaona timu hata mimi mwenyewe binafsi naiona Simba ikija kuwa ikikaa vizuri kitengemaa, timu moja nzuri sana.
Mimi pia naamini hilo, lakini sio kwa sasa. Naamini hilo. Simba ina wachezaji wazuri tu, lakini wachezaji wazuri wa Simba sio wachezaji wa kwenda kuwapambanisha na wachezaji wa Yanga. Mfano, Simba ana mchezaji namba 10 anaitwa Charles Ahoua. Ni mchezaji mzuri, no doubt. Lakini mchezaji yule huwezi ukakompea hata robo na Clatous Chota Chama. Huwezi ukakompea hata robo na Stephane Aziz Ki. Wote kwenye eneo la namba 10. Ukienda kule kwenye beki namba 3 wamemsajili sijui nani yule. Noma. Lakini ukiangalia rekodi zao nyuma, Noma kwa anaikuwa benchi na nani? Na Shadrack Boka. Unapata picha nzuri. Ukienda kule kwenye namba 2 au Simba kuna Shomari Kapombe. Shomari Kapombe kwa sasa huwezi kufananisha ubora wake na nani? Na Yao Kouassi. Yaani tukuzungumze tu very clear. Shomari Kapombe yule sio huyo wa sasa ambao tulikuwa, sio yule ambao unaweza kumshinganisha na Yao Kouassi. Yao Kouassi hivi sasa ni bora kuliko Shomari Kapombe. Ukienda kwenye nani central back line ya Yanga, ni wote na mabeki bora. Yupo Dickson Job, yupo nani yule nani Baka kutoka Zanzibar, wote ni mabeki bora ambao ukiwachukulia mabeki wa Simba wana vitu vingi vya kujifunza kule nini kwa wale mabeki wa Yanga. Na ndio maana mimi nikasema Simba sio timu mbovu, ila Simba muda wao bado, waendelee kuvuta subra. Miaka mitatu minne sio mbali. Mbona sisi tulisubiri miaka 4 na tukakuwa na tatizo? Kwa wao waendelee kuitengeneza timu yao. Masuala sijui nani sijui nani sijui nani, hii itawatoa kwenye focus yao kupata angalau nafasi ya kushiriki mashindano ya kimataifa msimu ujao. Lakini mimi naamini wana timu nzuri, wakipata muda zaidi wa miaka mitatu minne watakuja kuwa sawa na watakuja kutupa upinzani.
Vinavyoendelea hivi sasa ndani ya Simba, mashabiki wakubwa tukiona wanapaza sauti, lakini pia wazee nao wamekuwa wakiongea mengi sana. Tumeona akiongelea kuhusu udhamini wa ufadhili wa GSM wa vilabu vingi umefufuka hivi sasa, wazee wamelivalia njuga, lakini pia tunaona upande wa waamuzi wakiwa wameendelea kukomalia katika nafasi hizo. Unadhani ni sahihi tukiona yote yanaongelewa baada ya kufungwa mechi ya dabi?
Wana haki ya kuzungumza kwa sababu Waswahili wanasema mdomo ni nyumba ya maneno, na huwezi ukamzuia mtu asizungumze for sure kabisa. Lakini waende wakalitafakari, je, wanalozungumza lina usawa? Je, wanalozungumza lina afya? Hemu turudi tu kwenye mpira ambao umemalizika Simba na Yanga msimu nani mechi ya juzi. Emmanuel nani Ateba, tumchukulie tu Ateba. Kwa ile nafasi aliyokuwepo aliyoipata pale GSM wanahusikaje?
Hem, tujiulizane mimi na wewe. Ile nafasi alipata Ateba, JSM pale anahusikaje? Ile nafasi alipata Ateba, Kayoko pale anahusikaje? Kayoko alimzuia asifunge. Kuna mambo ya kuyazungumza Simba. Lakini sio mimi naona mdala wao wale wazee binafsi mimi hakunipendezesha na hakuwa na afya yoyote. Wanakwenda wanamlalamikia mpaka rais wa nchi. Hivi rais wa nchi aache kusikiliza sera za Watanzania kwenye masuala mbalimbali, aje wasikilize wale kwamba wamefungwa na Yanga? Kama kupendelewa, mbona juzi wamefunga goli la kifluku? Mbona wapazi sauti yao kwa mama? Mbona wapazi sauti kwa yule mwamuzi? Waache haya mambo. Wamefungwa mpira dakika 90, waendelee kuitengeneza timu yao. Lakini tukianza sijui Kayoko, sijui nini, nimeona kuna mtu mmoja kaenda mbali kabisa. Tena huu ni upuuzi. Anakuambia watu wa Simba Kayoko akija kununua bidhaa msimuuzie. Asa ni akili zile? Mtu huyu ana akili? Yaani Kayoko aende akanunue mfano maji ya Mo asiuziwe. Kisa Simba kafungwa na Yanga. Brother, tafutieni watu wa kuzungumza nao. Sio kwamba kila mtu anaweza akazungumza. Sio kwamba kila mtu anaweza akachangia mawazo. Mimi nimeamini alichokizisha Kayoko kuna madhaifu yake, tumekubali. Lakini siende sasa mbali tukasema kwamba Kayoko akiuziwa, akinunua bidhaa na watu wa Simba, Simba wasimuuzie.
Hivyo amezungumza rafiki yako wa karibu na TV moja.
Amezungumza, mimi nimemsikia. Na ndio maana nimemwambia ndugu yangu, kweli una haki ya kumlalamikia mwamuzi. Na sisi pia tulikuwa tuna haki ya kumlalamikia mwamuzi kwa sababu kuna maamuzi baadhi amefanya sio sahihi. Lakini why watu wa Simba hawamlaumu Ateba? Why watu wa Simba hawamlaumu Joshua Mutale kwa kukosa goli? Mbona watu wa Simba walalamiki tukio alilofanya Abdulrazaki Hamza kwa kumvuta Prince Dube? Mbona walalamiki tukio la nani Kennedy Musonda alofanywa faulu nani na goalkeeper Kamara? Si yote ya maamuzi ameyakalia kimya. Ni mambo ya kawaida. Mchezo umemalizika, mmefungwa, kubalini matokeo, fokasini mambo ya mbele. Na ndio mpira unavyohitaji. Tukianza kwa mambo ya nyuma nyuma nyuma, tutafika kweli? Mimi naamini wazee wa Simba hawakuwa sawa. Mimi naamini huyu kiumbe alosema kwamba Kayoko akienda kununua bidhaa watu wa Simba simuuzie, pia naamini ana upungufu wa akili.
Unadhani hili dosa linaweza linasababisha athari yoyote ndani ya klabu ya Simba? Maana hao ni mashabiki ndio wanazungumza hivyo, hatujaona viongozi wa ndani ya klabu ya Simba akizungumza vitu kama hivyo.
Mimi naamini ule mkutano wa wazee wamepewa kibali na uongozi wa Simba Sport Club. Mimi naamini. Kwa sababu mambo wale watamka wanasema wana ushahidi. Na kwamba kwa lolote liwe. Yaani sio rahisi wanachama mjikusanye mwende mketishe waandishi wa habari, mkeke kikao kwa ajili ya kuizungumza timu yenu afu timu yenu isiwe na taarifa. Mimi naamini uongozi wa Simba unajua. Mimi naamini wale walichokifanya wanakijua, lakini mimi nasema kile walichokifanya wazee wa Simba hakina afya kwenye soka la Tanzania. Na kama itawapendeza wale wazee waende tu kaombe radhi, kwa sababu hawawezi wakamtumia shutuma rais wa nchi, kwa sababu wao wamefungwa. Sisi tumefungwa mara ngapi? Alafu wanakuambia sisi tutahama ligi tukacheze Burundi. Sasa hiyo ina afya hiyo? Sisi tutahama ligi tuende Kongo. Sasa waambie Kongo siende kuna vita. Kongo siende kuna nini? Wacha waende huko kwa Burundi. Burundi ni karibu, tutakwenda nao.
Leo niko sehemu ambapo panaweza kubadilisha muonekano na taswira yako kwa sasa. Niko hapa J&R Mtita Unisex Saloon. Dada, mama, kijana ambaye unataka muonekano mzuri, kupendeza kwako ndio fahari yetu, na tuko hapa kwa ajili ya kuhudumia. Njoo tukupendezeshe leo kwa huduma zote za saluni ya kike. Basi sehemu sahihi kwako ni J&R Mtita Unisex Saloon Mikwambe. Usiogope muonekano wa saluni zetu kama vile ambavyo zinaonekana. Ukifika hapa push au vuta, ingia ndani, nenda kahudumiwe kwa mitindo yote ya nywele ambayo sasa hivi iko bora na ina trend hapa town. Bei ni nafuu sana kama nilivyokuambia, simple makeup kwa shilingi 5,000. Unaweza kupata wapi sehemu ambapo unaweza kupata bei kama hii kwa simple makeup? Mbali na hapo, tuna bodrey kwa shilingi 3,000 tu za Kitanzania. Kuosha pamoja na kuseti ni shilingi 2,000 tu za Kitanzania. J&R Mtita Unisex Saloon, karibu upendeze kama mimi vile ambavyo nakaribia siku hii ya leo. Muonekano wa saluni zetu ni nzuri kabisa.
Lakini pia kitu kizuri ni kwamba wahudumu wetu wanatoa huduma nzuri, na ndio maana nimekuambia karibu siku zote upendeze, vifaa bora kabisa, full AC, yani ukifika hapa no sweat. Na kama nilivyokuambia tunapatikana Mikwambe Maliasili. Ukiwa unatoka feri unapanda gari za Tuangoma au Kibada, unashuka kituo kinaitwa Maliasili, mkono wa kushoto ndipo ambapo saluni zetu zinapopatikana. Tembelea leo kupitia ukurasa wa Instagram kwa jina la @officialjrmtita_unisex. Karibu upendeze.